Hayo yamebainishwa na afisa misitu mkuu kutoka ofisi ya makamu wa rais Bwana Timotheo Mande katika ufunguzi wa kongamano la kujadili changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi na kuweka maazimio ya pamoja yatakayosaidia kuchochea mabadiliko chanya, ambaye ameeleza juu ya mikataba ya kimataifa inayolenga kulinda nchi dhidi ya madhara ya mabadiliko ya tabia ya nchi pamoja na vyanzo vinavyochangia changamoto hizo.
Nchi yetu ya Tanzania ina eneo la misitu hektari milioni 41.3, lakini kwa sababu ya heka heka zangu mimi na wewe, kila mwaka tunapoteza hektari 400,469 na point sijaziweka hizo. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo vinachangia sana kwenye kuchangia athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Aidha, wadhamini na waandaaji wa kongamano hilo akiwemo WWF Tanzania na Local Conference of Youth wameeleza umuhimu wa ushiriki wa vijana katika kutoa mawazo yatakayochangia kupatikana kwa suluhu endelevu.
Ni muhimu sana ushiriki wa vijana ukaonekana. Kwa hiyo sisi kama WWF tukachukua hii hatua kushirikiana na wadau wengine kuunganisha vijana kutoka mikoa mbalimbali hapa Tanzania na watoto ili tuweze kupata maadhimio ya pamoja ambayo yataleta mabadiliko chanya katika swala zima mabadiliko ya tabia nchi. Tumefurahi kuona ushiriki ni mkubwa, tumefurahi kupata support pia kutoka serikali.
Mkutano huu unaleta vijana kwa ajili ya kudiscuss kuhusiana na masuala mazima yanayohusisha mazingira na tukitaka kusikia insights zao, matamanio yao na mazingira yetu kwa jumla nchini.
Baadhi ya vijana walioshiriki kongamano hilo wameeleza matarajio yao ikiwemo kuongeza uelewa kuhusu masuala ya tabia ya nchi na nafasi yao katika kuyakabili.
Pate uelewa zaidi katika mabadiliko ya tabia ya nchi na pia kutumia huo ujuzi tulioupata ili tuweze tukaendelee kuendeleza nchi vizuri katika kutunza mazingira, kuelimisha vijana wenzetu pia na kushawishi vijana na kudhibiti mambo ambayo yanafanya mazingira yaharibike.
Kongamano hilo limekutanisha vijana zaidi ya 200 kutoka maeneo mbalimbali nchini katika kuelekea mkutano mkuu wa 30 unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba nchini Brazil. Gladness Kwero, ST Bongo, Arusha.
The Bantu, The Bantu.